Nilikuwa napenda kuwaambia katika mkoa wetu wa Arusha tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 94.8 kwenye swala la uandikishaji. Kwa nini nasema tumefanikiwa? Kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunao mkakati madhubuti, tena mkakati wa kudumu wa kuingiza wanachama wapya, wafuasi, wakereketwa na wapenzi. Ni mkakati wa kudumu wa kila siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwenye hizi asilimia 94.8 Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi yake ya kuhamasisha wanachama wake kwenda kujiandikisha, wanachama, wafuasi, wakereketwa na wapenzi. Na mpaka mnaona matokeo kama hayo ya asilimia 94.8 kimkoa, maana yake na chama hiki kimeshiriki kama mdau, kama vyama vingine vilivyoshiriki, na chama chetu kimeshiriki kwa asilimia kubwa. Na nipende kutumia fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwa kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi kwa sababu ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa, ambao uchaguzi huu ni muhimu sana kuliko uchaguzi wowote kwa sababu ndio uchaguzi wa pale chini. Lakini pia ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda niweke hali ya hewa sawa. Unajua, nimemshangaa sana ndugu Godbless Lema. Kwanza kila siku tunamuona yuko na vyombo vya habari. Siku ya nne tu ameanza kulalamika mchakato haujakaa sawa, watu wamejiandikisha ni wachache. Siku ya nne na uandikishaji una siku 10. Nikaanza kusema huyu ndugu yangu hana watu wa kwenda kuwahamasisha, ndio maana kila saa yuko na vyombo vya habari. Mimi nina siku 17 siko katika jiji la Arusha, niko huko Noondoto, niko Kitumbeine, niko Elangatadabashi, niko Ngaranaibo, niko Orkun, niko Nairobi, niko Armanie, niko Lailelai, niko Oreipili. Watu wanajiandikisha kwa kwenda mbele. Hayo maeneo yote, niko Mbuga Nyekundu kule kwa Wahadzabe. Tunahamasisha wananchi watoke na wananchi wametoka kwa mafanikio makubwa. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi na nyie ni sehemu ya kufikisha mambo ambayo ni mahususi kwa wananchi na muhimu kwa wananchi. Ndugu yetu Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ameshinda kuwa bize. Kwa nini angetakuwa awe bize kuliko hata mwenezi wa CCM? Mimi angalieni nilivyopauka hapa. Jana ndo nimeiona lami. Jana ndo nimeiona lami. Maana yake nini? Nilikuwepo huko kama mdau namba moja wa kushiriki uchaguzi kuhakikisha wananchi wanachama wa CCM ambao ndio mtaji wetu tunapoenda kwenye uchaguzi wa dola wanaenda kujiandikisha. Nimemshangaa sana mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupata muda wa kusimama na vyombo vya habari kusema kuhusu masuala ya uchaguzi siku ya nne. Kwa hiyo limenisikitisha sana, lakini napenda nitumie fursa hii kuambia wananchi kwa kweli tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu sisi kama chama. Mtaji ambao tulikuwa tumeuhamasisha, tumeuandaa kwa muda mrefu, hakika umefana na umetoka kwenda kujiandikisha. Na hapa nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, tunayo imani kubwa chama hiki kitaenda kushinda uchaguzi huu siku ya tarehe 27, kwa sababu mtaji tuliotoka nao ndani ni mkubwa, ni mkubwa sana. Lakini ndugu waandishi wa habari, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Uchaguzi ni vita vya maneno na hoja, yani vya hoja na mikakati. Uchaguzi ni vita ya hoja na mikakati. Sasa nimeshazijua hoja za Chadema, hoja za Godbless Lema ni kulialia, na mikakati yake ni kutaka kuziria mchakato. Yaani anataka awaaminishe wananchi na wanachadema wasishiriki tena huu mchakato. Anawanyima haki yake, haki zao wanachadema. Chama hiki kimekuwa kienendi yale yaliyoasisiwa kwa malengo ya hichi chama cha demokrasia na maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, chama chochote duniani cha kisiasa kinaanzishwa kwa sababu ya kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Ndiyo mazumuni ya kuanzishwa kwa chama chochote. Sasa Lema anawanyima wanachadema haki yao ya kushiriki uchaguzi. Ndio mkakati wake. Na hoja zake ni kulalamika, na hatuacha kulalamika. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, Kama nilivyowaambia, hayo maeneo yote tuliyopita hajafika kwa sababu hawakuwaandaa watu wa kwenda kujiandikisha. Wale wakina Lema, wakina Lissu, wakina Mbowe walikuwa wazungumzii uchaguzi, walikuwa wanazungumzia watu. Sasa hivi tumefika kwenye swala la uchaguzi, wanaanza kujiingiza kwenye ajenda ya uchaguzi, kitu ambacho hawakukifanyia kazi. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, uchaguzi kwa maana ya uandikishaji wa daftari la makazi tumeuweka sawa sawia. Na sisi Chama cha Mapinduzi, hoja zetu kwenye uchaguzi huu ni mambo tuliyoyafanya kwenye miaka 5 iliyopita, na haya tutapimwa nayo. Tuna hayo ya kusema sisi, kuwaambia wananchi kwa nini watupe tena. Na mikakati yetu ni kuhakikisha jeshi ambalo liko ndani ya CCM linatoka kwenda kuhakikisha chama hichi kinashinda chaguzi na kinaunda serikali. Huo ndo mkakati, na hatuna mkakati mwingine. Na kwenye hili wala hichi chama hakioni aibu kusema kwamba haya ndio mazumuni ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumwambie ndugu Godbless Lema atulie. Hii ndo kazi inaanza. Sisi uchaguzi wa 2024 tulianza kuufanya 2019 tulivyomaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulianza kufanya maandalizi kwa maana ya kuandaa wanachama na wagombea wazuri wenye sifa. Lakini ndugu waandishi wa habari, kumekuwa kuna ombwe hapa katikati. Huyu Lema maneno anayoyasema sasa hivi anapenda sana kuita vyombo vya habari. Tunajua anayemtuma kusema haya maneno, na tunajua atamjibu baadaye. Yaani hao wanajitekenya na kucheka wenyewe. Lema hana mamlaka ya kukisemea chama hiki, na anayemtuma hana mamlaka ya kuja kukitetea chama hichi. Chama hichi wa kukitetea ni sisi ambao tumepewa nafasi ya kukitetea Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba kuna msemaji kwa niaba ya vikao ambao ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na si mtu mwingine. CCM oye! Kwa hiyo nataka niwaambie anayemtuma tunamjua, na nasikia leo anaweza akawa na press, na nasikia leo anaweza akawa na press, na baadaye tunajua atakaye kuja kujibu hiyo press yake. Na press yake, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwenda kuwanyima wanachadema kwenda kushiriki uchaguzi, akiamini kwamba uchaguzi umepokwa, kitu ambacho sio kweli. Lakini nataka niwaambie pia kuhusu hoja zake kuhusu mkurugenzi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kuwa na serikali, kuna kitu kinaitwa katiba ambayo inasaidia kuratibu mwenendo wa nchi. Katiba ambayo hiyo katiba ndio ikatupangia sisi kila baada ya miaka 5 tutafanya uchaguzi. Lakini kuna kitu kinaitwa sheria, ndio zikawekwa sheria za uchaguzi, sheria namba 287, sheria namba 288 za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini kuna kitu kinaitwa taratibu kwenye hii nchi. Tukikukosa kwenye kanuni, tunakupata kwenye taratibu. Tukitoka kwenye taratibu, kuna kitu kinaitwa miongozo. Tukitoka kwenye miongozo, kuna vitu vinaitwa vikao halali vilivyopewa nguvu ya kisheria, ambavyo vinaweza kusema wewe sai plani, sasa hapo unakosea, fanya hivi, na lazima tutii. Alafu kuna maelekezo ya viongozi ambao sio kinyume na katiba wala sio kinyume na sheria. Sasa mkurugenzi anasema kwenye uandikishaji wa daftari msitumie nyimbo za chama chenu. Hizo ni sheria. Huyu anazungumza ndio mkurugenzi. Anaanza kulia. Haiwezekani kulia kwenu pakawa ndio sababu ya kuharibu mienendo au taratibu za kufanya uchaguzi ambavyo tumeendelea kufanya miaka hadi miaka. Ndugu waandishi wa habari, haya nilisema niyaweke wazi, na hakuna mwanachadema au mwananchi aliyetishiwa kutokwenda kujiandikisha, hayupo, na hakuna mwandishi yoyote wa daftari la makazi aliyepelekewa majina kinyume na taratibu za uandikishaji wa daftari la makazi. Watu walipanga foleni wakajiandikisha, sio kama yeye anavyosema. Hizo ni sababu anazitafuta. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, Fisi akitaka kumla mtoto wake husema amefanana na mbuzi. Ndio kitu Lema anachotaka kukifanya katika uchaguzi huu. Nataka niwasihi wana Arusha, wana jiji la Arusha, mambo ni shwari, jitokezeni. Na nyie ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambie mkoa huu tuna kata 156 na tumefanya vizuri. Tuna mitaa 154 na kote tumesimamisha wagombea. Jana sisi tumemaliza kura za maoni, tunaenda sasa kwenye vikao vya kuchuja. Tuna mitaa 154, tutawaletea the best candidate ambaye ataweza kuhimili msukumo wa kuleta maendeleo kwenye mitaa yetu. Tuna vijiji 392, tutahakikisha tunapata wenye viti ambao wana quality ya kuhakikisha wanaendana na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna mitaa 1503, vitongoji 1503, na jana vyote vimefanya uchaguzi wa kura za maoni. Tunaenda kwenye vikao vya kuchuja tarehe 27, tunawaletea wenye viti wa mitaa ambao watapeperusha bendera ya CCM, tunawaletea wenye viti wa vijiji ambao watapeperusha bendera ya CCM, tunawaletea wenye viti wa vitongoji ambao watapeperusha bendera ya CCM, tunawaletea wajumbe wa halmashauri za vijiji ambao watakuwa washauri wazuri wa mwenyekiti, tunawaletea wajumbe wa kamati ya mtaa ambao watamsaidia mwenyekiti wa serikali za mtaa. Na hakika kwa michujo na tulioiweka na aina ya watu ambao chama hiki kimeweka sifa kwenye vikao, tutaleta watu wazuri sana. Na napenda nitumie fursa hii pia kuujuza umma wa wana CCM. Mlioongoza kura za maoni wacheni sherehe, na mlioshindwa kwenye kura za maoni wacheni manunguniko. Chama hiki kinaona, chama hiki kina vikao. Sisi mtu kwanza, chama baadaye. Na nataka niwaambie wananchi, nyie tulieni, wana CCM tulieni. Chama hiki kitawaletea mtu ambaye ni sahihi katika muktadha wa kusukuma gurudumu la maendeleo katika vijiji, vitongoji na mitaa. Ni wasii mtulie. Baada ya kura za maoni tunaenda kwenye mchakato wa vikao na bado tutakuja kwenye mchakato wa uteuzi. Mapinduzi hakuna kigogo wala kijiti, lakini nimetoa tu alteration. Hichi chama kina macho, kina mikono, kina miguu mingi. Nimesema anayemtuma Godbless Lema tunamjua. Atasema leo, kesho huyo mtu atajitokeza atajibu. Tunamjua. Kwa hiyo Godbless Lema sisi hatusumbui kwa sababu anayemtuma tunamjua. Na nataka niwaambie nyinyi waandishi wa habari, msemaji wa hichi chama kwa niaba ya vikao kwa mkoa huu wa Arusha ni mimi Saipulani Ramsey na hakuna mwingine. Na nataka niwaambie kwenye hilo tumejizatiti. Kuna vitu tu wanajitekenya tekenya hapa. Na nataka niwaambie pia ndugu Arusha Zoni, Lema na mwenzake anayemtuma kwa mwaka huu wa uchaguzi huu na uchaguzi ujazo zote, watajua kati ya nguo na samaki kipi kinavuliwa sana. Mimi sitaki kujua hayo majibizano ya watu wawili. Nimesema anayemtuma Lema tumeshamjua.
Na anayemjibu.
Kwa hiyo na anayemjibu Lema tumeshamjua. Kwa hiyo sasa waache huo mchezo kwanza, wanajitekenya.
Kwa hiyo ni michezo inachezwa.
Michezo tu. Ngoja kwanza nimjibu ndugu Kusaga. Ndugu Kusaga ni hivi, uchaguzi ni kama pilau, na mlivyoviona hizo vurugu vurugu ndio zinaitwa kachumbari. Hakuna uchaguzi ambao hauna mavutano ya hoja. Kwenye hoja kuna wavumilivu wa kuvumilia hoja na kuna watu hawezi kuvumilia hoja wanarusha ngumi. Wala sio tatizo ndani ya hichi chama. Chaguzi ni pilau. Yale maneno, kurushiana maneno, ile ndo kachumbari yenyewe ya kulia pilau. Lakini chama bado kina utaratibu wake, kina vikao ambavyo watakaa wajumbe, watapembua, watatoa yani mwisho wa siku watu waliovutana, kundi litabaki kuwa hili tarehe 27, kundi litakuwa hili, na kuhakikishia.
Kwa hiyo vurugu na kupigana ni
Vurugu ni sehemu ya uchaguzi wowote. Kama Trump kapigwa risasi, ndugu yangu, ije kuwa hiyo kuvutana nani, kuvutana kwa maneno hapo alinyanya. Trump kapigwa bastola, imepiga jicho. Chaguzi. Kachumbari yake ndio hiyo.
Na sisi chama hichi ni kikubwa, kina watu wengi. Hauwezi ukaenda uchaguzi kama wa malaika. Lazima watu wapigane, na sio kupigana, wanapigana kweli kweli. Hizo ndio chaguzi. Huo ndio uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kina wafuasi wenye mitazamo chanya, unaweza kusema hii hapana, hii ndio, huyu hapana, huyu hivi. Tunataka hivyo.
Sasa kwa nini msijibishane kwa hoja?
Baada ya hapo tunakaa kwenye vikao. Hoja ni vikao. Nasema kuna kuongoza au ushindi kura za maoni, unaongoza kura za maoni. Chama hichi baadaye kitakuja kinasema huyu ndio atasimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ambaye atakipa chama heshima na atahakikisha mtaa unapata maendeleo. Kukuwa na taharuki ya kuweza kuzuia uchaguzi kufanyika. Hapakuwa na hiyo taharuki ya kuweza kuzuia uchaguzi kufanyika. Uchaguzi zote zimefanyika katika mkoa wetu. Mimi jana tulikuwa Monduli, tumetoka tarafa, tumeenda tarafa ya Endulen, tumeenda huko tarafa ya Ngorongoro, kata ya Endulen. Chaguzi zimefanyika. Na nataka nikwambie hiyo mivutano ni kwa sababu tunao wafuasi, tuna wakereketwa, tuna wapenzi na wanachama wengi ambao wana mitazamo yao. Kwa hiyo mahali ambapo pameathiri sana, ambapo panaweza kukiuka taratibu zile za kiuchaguzi, kwa kweli tumeweza kusimamia. Mfano, mtu ameiba kura, amefanyaje na akawa amebainika, kuna vikao, hatuwezi kuamua pale pale. Ndio maana nakwambiaje ndugu Arusha Zoni, kwenye uchaguzi huu hakuna kigogo CCM, wote ni vijiti. Hakuna kigogo, taratibu zitafuatwa. Hivi kweli kuna kigogo ambaye anaweza akachomoza kwa Daktari Emmanuel Nchimbi, mtu ambaye anapenda haki? Kuna kigogo ambaye anaweza akachomoza kwa John Mongella ambaye anapenda haki? Kuna kigogo ambaye anaweza akapita kwa Amos Makalla ambaye amehubiri haki? Kuna kigogo ambaye anaweza akazidi diplomasia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi? Hakuna kigogo, ni vijiti wote. Wote vijiti, wasiwadanganye kuna vigogo. Na sisi huku chini tunasimamia misimamo ya wakubwa wetu, na sisi huku chini tumeweka misingi yetu. Viongozi hawatopatikana kwa fedha. Tumekataa nafasi sasa hivi hazinunuliwi. Nafasi zinapatikana. Nataka nikwambie ndugu Arusha Zoni, uchaguzi ndio namna pekee ya wananchi kwenda kukasimisha mamlaka yao. Tutahakikisha wananchi na wanachama wanakasimisha mamlaka kwa mtu sahihi.
Lakini pesa ina
Fedha sio sehemu ya uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Watatoa. Nataka nikwambie, mimi ni muumini. Mimi ni muumini wa hichi chama. Sijawahi kuwa ndani ya chama chochote kingine zaidi ya CCM. Nasema hivi, rushwa inatolewa, lakini rushwa haitoshinda kwenye uchaguzi huu.
nyie, lakini mmeona pesa zikiwa zinatoka hadharani,
Ila hazitoshinda. Yaani zitoke hadharani, zitoke kwa hichi chama brother kina macho. Hichi chama,
watakaotumia pesa mtawakata.
yaani hiki chama kina macho. Wewe umeshasikia lile jicho la tatu lile? Nitakusimulia, hii ni story nyingine. Nataka nikwambie ndugu yangu Kusaga, ndio maana nataka nikuweke sawa. Nyinyi ni waandishi wa habari, ndio mnalisha umma taarifa. Hakuna uchaguzi wa CCM ulioharibika kwa sababu ya kwamba watu wameleta vurugu. Chaguzi zilisimama kwanza kwa sababu ya muda, vijiji viko vingi, kwa hiyo muda umeenda, giza limeingia, hakuna uhesabuji wa kura utakaofanyika pale. Tukawaambia na wakurugenzi wa wilaya ambao ni makatibu wa wilaya, kutokana na mazingira wakahairisha. Lakini kuna sehemu zingine kwa sababu hichi chama kinahubiri haki, taratibu za kiuchaguzi hazikufuata, tukasimamisha uchaguzi. Leo wanamaliza uchaguzi, lakini sio kwa sababu ya vurugu, na hakuna mtu anaweza kuleta vurugu ndani ya CCM kuzuia uchaguzi wa CCM. Taratibu sehemu hazikufuatwa, tumesimamisha. Na mahali ambapo muda ulikuwa umeenda sana, tuna vijiji vingi, tuko very remote. Nimekwambia tuna kata 158, tuna vijiji 392, vyote vifikio. Tuna vitongoji 1503, vyote vifikio, vifanye uchaguzi, vihesabu kura, na maeneo yetu ni very scattered Kusaga. Nataka nikwambie sehemu ambazo tumeahirisha ni kwa sababu za umbali, muda umeenda, na sehemu ambazo tumeahirisha ni pale ambapo walikiuka taratibu za kufanya uchaguzi wa ndani ya chama.